Andrew, hiki ndo kibinti kinachokusumbua?
Andrew, huyu ni nani?
Achana naye mpenzi.
Jeff! Jeff!
Mimi?
Ndiyo, ni wewe. Wewe si ndio Jeff?
Ndiyo mimi.
Jeff, sikujua. Kumbe you are so handsome. Ndio maana Brandina.
Brandina? Wewe unamfahamu Brandina?
Yes, namfahamu. Brandina ni rafiki yangu. Yeye ndo aliandaa mpango huu.
Mpango gani?
Huu wa Andrew boyfriend wangu kutembea na Rina. Alafu Lina akuache wewe handsome ili baadaye Brandina akuchukue kiulaini.
Ah, Brandina! Brandina!
Yes, ni yeye.
Ah, Lina, Lina, Lina.
Pole, pole, pole. Pole. Pole, haina haja ya kusikitika Jeff. Mimi Joan nitakuliwaza. Twenzetu tukapumzike.
Karibu, karibu dia.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibu dia. Karibu, karibu dia.
Asante sana.
Jisikie uko sehemu safi.
Samahani sana mpenzi wangu.
Oh, bila samani.
Naomba kukuuliza lakini usikasirike.
Uliza tu mpenzi.
Yule aliyekuuliza kuwa kibinti hiki ndio kinakusumbua ni nani?
Ni Joan.
John ndio nani?
Joan ni girlfriend wangu wa zamani.
Aha. Wa zamani. Mbona naonekana leo imemuuma sana wewe kuwa na mimi?
Lina, Joan ni binti wa kitajiri. Na alipojua mimi nampenda sana, alijiamini mno. Ikafikia hatua ya kuninyanyasa kwa sababu ya pesa zake.
Oh.
Na anaponiona niko na wewe, anataka kuniharibia tu.
Na kuahidi mpenzi, hatofanikiwa.
Asante mpenzi.
Kwa hiyo nyumbani tutaenda kesho?
Nyumbani?
Namaanisha nyumbani kwako. Sasa mbona unanicheka?
Sikucheki.
Kumbe.
Nimefurahi tu mpenzi.
Pole sana mpenzi.
Tutaenda. Ila nataka upumzike hapa kwa muda baada ya kashikashi za Jeff.
Asante sana mpenzi.
Kwa hiyo tutaishi hapo hotelini kwa muda wa siku mbili tatu, unaonaje?
Okay, upendavyo wewe.
Okay, twende tukaoge basi.
Malai, umeshamaliza kuoga?
Ndiyo. John, nini kimejificha juu ya mpango huu? Mbona unacheka? Sihitaji kicheko chako cha kebehi, ninahitaji ni jibu la swali langu tu.
This is a game, Jeff.
The game?
Yes. The game of love.
The game of love?
Ndio, wachezaji ni mimi, wewe, Lina na Brandina.
Blandina. Blandina?
Yes, ni yeye. Yeye ndo anaonyesha game hii. Mimi nataka tuicheze.
No, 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 Joan. Siko tayari. Wewe na Brandina wote mnapumbavu. Hamwezi kutumia pesa zenu katika kuniumisha kimapenzi hata siku moja.
Hakuna anayetaka kukutumia zaidi ya Brandina. Sikia handsome. Mimi naitwa Joan. Brandina ni shoga yangu wa kufa na kuzikana. Lakini amediriki kumnunua boyfriend wangu Andrew ili atembee na wazazi wako Lina, ili baadaye akupate wewe handsome.
Lina. Lina. Maskini Lina.
Come on Jeff, wewe ni mtoto wa kiume.
Sasa nitafanya nini mpaka nimpate Lina? Oh, Lina.
Sikia handsome, ndio maana mimi nataka tuicheze game hii ili tumkomoe Brandina. Karibu nyumbani Jeff. Karibu.
Nani? Karibu. Oh, karibu. Karibu.
Asante. Wala usipate tabu ya kunialika Jeff. Leo nataka upate ladha ya kunywa chai kitandani.
Chai gani tena ya kitandani?
Najua hujawahi kuinywa. Kwa taarifa yako, chai ya kitandani ni tamu ile mbaya.
Haya.
Umelalaje leo?
Ah, vizuri sana.
Okay, karibu chai.
Asante. Chai tamu sana. John, asante kwa kunijali.
Bila ya asante Jeff. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie kabla ya kuanza mpango wetu.
Kitu gani?
Unajua mimi hapa naishi na baba na mama.
Sasa kwa nini usiniambie toka jana?
Usihofu Jeff, kwani hawapo.
Wameenda wapi?
Wako nje ya nchi, wameenda Uingereza kumtembelea kakaangu. Sisi katika familia tuko wawili tu.
Sasa itakuwaje?
Na ndio maana nimekuambia mapema kwa sababu next week wanarudi. Usijali, mpango wetu bado uko pale pale. Wewe nimekupangishia nyumba nzima Mikocheni. Utaishi kule huku tukiendelea na mpango wetu.
Asante sana Joan. Nyumba nzima Mikocheni. Hiyo itakuwa rahisi kwangu kumpata Lina.
Nani?
Juma.
Oh, Juma, karibu. Unasemaje?
Kuna mgeni.
Nani?
Amesema anaitwa Blandina.
Brandina? Subiri nakuja.
Brandina.
Oh, welcome my best friend Brandina.
Thank you.
Kuna chochote cha zaidi naweza kukusaidia?
Yaani wewe Joan umsaidie mimi Brandina?
Ndiyo, kwa sababu wewe ndio umenifuata nyumbani kwangu.
Okay, Joan. Nimekuletea taarifa.
Taarifa?
Yes, sanjari na hilo. Nimekuletea kadi ya mwaliko siku ya kuvishana pete mimi na Jeff.
Wewe Brandina uvishane pete na Jeff?
Ndiyo, na nina taarifa nzuri. Andrew ameamua kumchukua Lina kwenda kuishi naye baada ya kugombana na boyfriend wake Jeff. Na hii ndio kadi ya mwaliko ya siku ya kuvishana pete mimi na
Oh, nzuri sana. Congratulations.
Thank you my best friend.
Kwa hiyo hivi sasa Jeff uko naye wewe, sio?
Hujakosea. Hivi sasa yupo anakula raha, tunasubiri siku ya kushana pete, afu ndoa baadaye.
Oh, vizuri. Hivi sasa Andrew na Lina wanaishi pamoja, sio?
Ndiyo.
Hivi wewe Brandina, hayo unayoyafanya unaona sifa, sio? Kumpa pesa boyfriend wangu Andrew ili aniache mimi alafu atembee na Lina. Wewe roho yako inatulia, sio?
Samahani sana Joan. Mimi lengo langu Andrew amtongoze Lina tu ili Jeff amwache. Na sio atembee naye. Hivi sasa amua kuishi naye kabisa.
Okay. Subiri kidogo my best friend Brandina. My handsome, my handsome.
Nani huyo tena?
Mbona una hofu Brandina? Huyo ni my handsome ambaye ameziba pengo la Andrew.
Oh, hongera sana.
Asante. Karibu my handsome. Yeye anaitwa Brandina, my best friend. Brandina, kutana na my handsome Jeff ambaye anaziba pengo la Andrew.
John! John! Wewe unaweza kunifanyia mimi hivyo?
Come on Brandina, acha kulia kama mtoto mdogo. This is a game.
Jeff, tafadhali nionee huruma mpenzi wangu.
Nani akuonea huruma? Paka mwitu wewe, mcheza mapenzi ya watu.
Achana naye mpenzi wangu Jeff. Hayo ni maneno ya mfamaji, kwani haishi kutapatapa.
Nani mfamaji?
Wewe
Kwa taarifa yako Joan, mimi Brandina siwezi kushindwa game hii kirahisi rahisi tu.
huwezi kushinda kirahisi, sio? Mimi niko tayari kupambana na wewe.
Wewe Joan huwezi kupambana na mimi, ujanja wenyewe nimekufundisha mwenyewe.
Nani umemfundisha ujanja? Wewe si kikaragosi tu. Wewe bosi wewe. Brandina.
Yaani Jeff unanipiga hivi?
Ndiyo nakupiga. This is the game, Brandina. Tunahitaji mcheze fair play.
Asante sana Joan, jiandae kwa mapambano.
Lina, unaonaje maisha tunayoishi hapa?
Ni mazuri.
Kwa nini?
Wewe tunastarehe tunavyotaka.
Haya ndo maisha unahitaji kuishi mrembo kama wewe.
Andrew, acha utani. Katika urembo unaweza ukaniita mimi mrembo kweli?
Lina, wewe ni mrembo tu. Coming. Oh, Brandina. Karibu.
Sina haja ya karibu yako.
Okay, sijui nikusaidie kitu gani.
Nilichokutuma Andrew ni nini na umefanya nini?
Ulichonituma ndio nilichokifanya.
Si kweli.
Si kweli kitu gani?
Naona sasa umekuwa jeuri kwa sababu ya hivyo visenti vichache nilivyokupatia eh?
Hunitishi Brandina. Wewe unipa kazi na nikaifanya. Ukanilipa haki yangu. Sasa nini cha zaidi?
Cha zaidi ni Jeff.
Jeff?
Sasa yuko na Joan.
Joan?
Yes. Ambaye alikuwa girlfriend wake bwana wako Andrew.
Sikiliza Brandina, huna sababu ya kuelezea kila kitu mbele ya Lina.
Oh, vizuri. Basi leo nitaleta kila kitu hapa ili Lina ajue ukweli, aende kumrudia bwana wake Jeff ili wote tukose.
Wote tukose.
Yes. Wewe utakuwa umemkosa Lina na Joan atakuwa amemkosa Jeff na mimi pia nitamkosa vile vile Jeff.
Hivi wewe dada, eh? Hivi wewe unalinga nini haswa? Eh? Nahitaji kujua unacholingia wewe ni kitu gani? Na kwanza umepajuaje hapa?
Sikiliza mdogo wangu.
Usiolijua ni sawa na usiku wa kiza. Jeff alikuwa mpenzi wangu na ilifikia hatua ya kutaka kufunga ndoa.
Sasa kilikushindwa nini wewe mpaka Jeff akaamua kuja kwangu mimi? Eh?
Mimi ndio nilomtosa Jeff baada ya mpenzi wangu Deus kurudi kutoka nje.
Na mbona wewe usemi kuwa Deus alikutosa?
Brandina alitoswa na Deus na ndio maana akaandaa huu mpango. Andrew alipewa pesa nyingi na Brandina ili akupate wewe kiurahisi, umwache Jeff.
Andrew, ina maana umetuma ili uniachanishe mimi na Jeff?
Sio hivyo Lina, hapana.
Hapana kitu gani? No! Siwezi kuwa mtumwa wa mapenzi kwa maslahi ya watu wengine.
Lina, Lina. Brandina, huwezi kunifanyia cha ajabu namna hiyo.
Andrew, unataka kufanya nini?
Huwezi kuniachanisha mimi na Lina, Lina.
Sasa kwa taarifa yako Andrew, hii ni mvua ya rasharasha tu na bado utanijua kama mimi ni Brandina.
Lina, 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 tafadhali naomba nisamehe Lina.
Sitaki.
Naomba nisamehe Lina. Lina.
Nikusamee kitu gani? Kwa huo upumbavu ulionifanyia mimi? Kwa huo upumbavu ulionifanyia mimi?
Hapana.
Kwa nini unanifanyia?
So, no, Lina, samahani.
No, kitu gani? Kumbe nini?
Sorry.
Sitaki kusikia tena kauli yako kutoka mdomoni. Unanichukua mimi kwa kuleta huko ili unionyeshe.
Joan.
Unaionaje nyumba Jeff?
Nyumba ni nzuri sana Joan. Sikutegemea kama siku moja ningeishi katika jumba kubwa na zuri kama hili.
Hayo ni mambo madogo sana kwangu. Ili mradi uko na mimi, utaenjoy sana katika maisha yako.
Asante sana Joan.
Karibu.
Asante.
Jeff, kama tulivyopanga, mimi nataka tuendelee huu mpango wetu huku ukiwa unaendelea kuishi hapa.
Nakuahidi Joan, sitokuangusha na nitatekeleza yale yote uliyosema.
Nashukuru kusikia hivyo. Hizi ndo funguo zako na hii ndo nyumba yako. Karibu.
Sasa nafungua mimi au nafungua wewe?
Fungua.
Joan.
Maskini Jeff wangu. Sijui alipo wapi. Hata kama yuko na Joan, lakini atakuwa amempeleka wapi? Lakini yote umeyataka wewe Andrew.
Lina, nadhani utakuwa umeshaelewa. Huo ulikuwa ni mchezo tu.
Hakuna cha mchezo Andrew. Ni wewe tu ndiye unasababisha. Je, wewe ungekataa kupokea hizo pesa, haya yote yangetokea? Eh? Yangetokea Andrew? Yasingetokea, bali wewe na tamaa zako ndizo zilizokupelekea kuwa mpaka mimi niachane na Jeff. Jeff mpenzi wangu.
Sawa, Lina, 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 samani, najua nimekosea. Na ulikuwa ni mpango wa Brandina. Eh?
Hapana, wewe ukukosea, bali umefanya makusudi tu. Wewe ni mtu mzima una akili zako.
Licha ya makusudi Lina, mimi mwenyewe nimetokea, yani nimekupenda Lina. Eh? Na najua kabisa hata wewe umenipenda. Lina. Lina. Nakupenda sana Lina.
Sitaji kusikia hiyo kauli yako unanipenda. Sitaji kabisa. Laiti kama ungekuwa unanipenda mimi wewe Andrew, ungenipenda kabla ya Jeff mimi aliponipenda. Lakini umesubiri mimi niwe na Jeff afu wewe ndio uje nyuma uniambie kweli unanipenda.
Hapana, sio hivyo Lina. Lina. Na sio makusudi kwangu mimi Lina. Najua ilikuwa ni game.
Game?
Lakini ndani ya game nimetokea kukupenda wewe. Na najua unanipenda kwa sababu kama ulikuwepo na Jeff na ukaamua kumwacha Jeff ukaja kwangu mimi, dhahiri unanipenda.
Sikiliza. Sikiliza Andrew, nikwambie. Ni kweli nakupenda, lakini nilikuwa sifahamu chochote kinachoendelea. Laiti kama ningefahamu mimi, moyo wangu usingeweza kutoka kwa Jeff.
Lina, lakini najua sasa hivi umeshafahamu kila kitu. Eh? Haina haja ya kufikiria sijui Jeff sijui nani. Eh? Naomba tukae pamoja. Kama pesa ninayo na nilipewa na Brandina. Sawa?
Kwa hiyo mimi ndo niendelee kutumia pesa za mwanamke mwenzangu, eh? Niendelee kutumia pesa za mwanamke mwenzangu, si ndio? Eh?
Sio hivyo Lina. Eh?
Sitoweza kukaa na kuendelea kutumia hizo pesa za mwanamke mwenzangu. Kwani mimi sina uwezo kutafuta pesa? Eh?
Nalifahamu hilo, una uwezo.
Kumbe hilo unalijua, afu bado unaniambia ati nina pesa nyingi nimepewa na Blandina. Afu mimi nikae nitumie pesa za mwanamke mwenzangu, zitanifikisha wapi? Nilitegemea wewe Andrew ni mwanamume mzuri, unaweza kutafuta pesa za kuweza kujivunia kwangu mimi, lakini kumbe unajivunia pesa za mwanamke.
Sawa, nafurahi kwanza umeshani, yani mimi ni mzuri, kumbe unafahamu hilo. Sasa sihitaji ufikirie tena. Naomba utulie na mimi, kama pesa zipo nyingi tu za kutumia. Usihofu hilo. Sema tu unachotaka nini kwangu.
Nimeshamkosa Jeff. Sina jinsi Rina. Sina jinsi. Andrew.
Ya, Lina.
Pesa zako ndo zinazonifanya mimi mpaka naingia kwenye moto.
Lina, haujaingia kwenye moto.
Wewe unafikiri mimi nitawekwa kwenye kundi gani? Nimemwacha mtu pasipokuwa hakuna makosa. Ametenda kosa gani Jeff?
Hajatenda kosa.
Lakini wewe ndio unasababisha makosa.
Hapana, sio mimi hivyo.
Ni wewe, kumbe ni nani kama sio wewe?
Blandina, ni Blandina.
Blandina, eh? Ina maana wewe ni mtoto mdogo, uelewi unachokitenda ni kitu gani? Unataka kuniambia ni mtoto mdogo wewe? Eh?
Najua. Sawa, nimekosea lakini nimeshaingia ndani ya moyo wako na wewe naomba uingie ndani ya moyo wangu. Lina, I love you.
Hiyo I love yako naomba mpelekee huyo Joani, sio mimi.
Hivi Lina.
Mimi na msiba mkubwa sasa, na msiba huu ni wa kumpoteza Jeff.
Hapana, sio hivyo Lina. Hebu fikiria, mimi mwenyewe nimeachana na Joan.
Nifikirie nini hadi nifikirie kitu gani mimi? Nina machungu ndani ya moyo wangu. Nina machungu ya Jeff. Niendelee kufikiria, nifikirie kitu gani? Zaidi sana sana nitakoroga tu akili yangu. Kwa nini ndio kutesa akili yangu mimi?
Lina. Sawa, najua ndio sawa, lakini hebu fikiria, nimemwacha Joan na pesa zake. Ana pesa kiasi gani? Nimeamua kuja kwako wewe. Eh?
Jeff.
Nimekupenda mimi wewe kwa moyo wangu wote Lina.
Sitaki kusikia kauli yako umenipenda mimi kwa moyo wako wote. Je, Joan, leo umenipenda mimi, kesho utatongoza mwingine, pia si utafanikiwa?
Hapana, sio hivyo. Sio hivyo. Usifike huko, nakuomba usifike huko. Mimi nipo na wewe tu.
Na haki ya kufika kwa sababu mimi ni mtoto wa kike na akili ndani ya kichwa changu. Najua leo mimi umenipataje, Joan umenipataje, kesho utapata mwingine tu Andrew. Wewe inaelekea ni mchezeaji tu na sio mtunzaji.
Hapana, mimi ni mtunzaji na sio mchezeaji.
Ungekuwa mtunzaji ungemthamini kwanza Joan na kisha ungeendelea vizuri tu kuishi kwa amani na sio kuvuruga vuruga mipango ya watu. Kwani umenivuruga mimi na Jeff? Unajua tulipanga nini? Eh? Umenipata kwa tamaa zako, pesa.
Sawa Lina, Lina, yaishe hayo yote. Eh? Naomba yaishe yote. Hayo ni nini? Unafika mbali sana Lina.
Lazima nifike mbali. Ni sawa sawa na mtu aliyefiwa na ndugu yake wa damu. Jeff nimemtoa mbali.
Nalijua hilo. Okay, Lina.
Maskini mimi, Lina Lukinga Matondo. Roho inaniuma. Jeff. Jeff. And naomba unirudishe kwa Jeff. Hata kama yupo na John, lakini naomba unirudishe kwa Jeff.
Hapana, hiyo itakuwa ngumu sana kwangu.
Oh.
Itakuwa ngumu sana Lina. Siwezi kukuficha.
Itakuwa ngumu eh? Ila ulipokuja kutimiza shida zako kwangu mimi ndio ilikuwa rahisi, ilikuwa rahisi rahisi sana eh, ilikuwa rahisi eh?
Sasa Lina, si uko na mimi. Lina, kuna tatizo gani ukiwa na mimi? Dhahiri Lina, najua umenipenda tena kutoka moyoni mwako. Sasa unafikiria nini? Tuache hayo ya Jeff, tugange ya kwetu, tupange maisha yetu yatakwenda vipi.
And sikiliza nikwambie,
Nakusikiliza Lina,
dunia sasa tofauti na zamani.
nafahamu hilo.
Na kama unafahamu hilo, kwa nini ulikuja kuniachanisha na Jeff?
Nilikwambia ilikuwa tu ni game, lakini ndani yake ya game nikajikuta nimeshadumbukia katika mapenzi ya kwako, kwa sababu nalielewa. Sawa Lina. Lina, Sana.
Okay. Sina jinsi. Sina jinsi Andrew. Ni wazi kuwa sina ujanja. Nimeshampoteza Jeff. Brandina. Ni jinsi gani mwanamke ameumbwa na roho ya shetani? Siamini macho yangu. Sijawahi kuona mwanamke mwenye roho ya kifedhuli kama Brandina. Anayeachanisha ndoa za watu, anayeachanisha mapenzi ya binadamu. Kwa nini yule mwanamke ameumbwa na roho ya ushetani, ameumbwa na roho ya ukinyama, alafu anasubutu kuja humu ndani na kujitia ndiye mkubwa kati ya wakubwa eh? Au Andrew umemtuma wewe?
Hapana, basi Lina.
Okay. Tuache hayo.
Ndio Lina.
Sina jinsi. Nimeamua moyo wangu kurudisha kwako. Na ninakuahidi kuwa nitakupenda kwa hali na mali. Shida la tutakuwa pamoja. Sioni sababu tena ya kuendelea kumfikiria Jeff na ikiwa Brandina ameshatuvuruga.
Nashukuru Lina kwa kulitambua hilo. Na mimi sitofanya kitu kingine nje yako.
Je, Andrew, una uhakika?
Lina,
Sihitaji tena kuja kuchezewa mchezo huu aliouzungusha Brandina.
hapana. Haitatokea kamwe. Na kuahidi hilo Lina.
Nashukuru.
Asante.
Oh Jeff, umeniacha mimi na kwenda kwa Joan? Ama kweli nimeamini fukara hana kauli Jeff. Joan, sikutegemea kama wewe ungenitendea hivi. Kumbe rafiki mkia wa fisi. Sitokubali Joan, lazima nicheze gemu hii kwa hali na mali. Andrew, leo hii nimekupa pesa yote uliyotaka, lakini kazi yangu haijakamilika. Pesa zangu natumia na Lina. Asante sana Andrew, lazima nicheze gemu hii.
Lina, hapa ndo nyumbani anakoishi mamangu. Na huyu hapa ni dada yangu anaitwa Sikitu.
Nashukuru sana kukufahamu.
Sawa, karibu.
Asante.
Sikitu, huyu anaitwa Lina, ni mchumba wangu.
Asante kaka, nafurahi kumfahamu wifi yangu.
Okay. Sijui mama yuko wapi?
Mama hayupo, kasafiri.
Kasafiri?
Amenitoa taarifa babu anaumwa, kwa hiyo kaenda kijijini.
Da. Kwa hiyo anaumwa sana.
Sijui, si tumetoa taarifa kwamba anaumwa.
Pengine inaweza ikawa tu ni utu uzima. Sasa mimi nimemleta Lina kwa ajili ya kumtambulisha kwa mama. Huyu ndo atakayekuja kuwa mke wangu wa ndoa.
Ah. Lakini kaka, samani lakini na yule Joan yule mwenye hela hela
Dada, achana naye yule.
umeachana naye?
Nimeshakwambia achana naye. Siko naye sasa hivi.
Kwani mimi unanionaje? Eh? Yaani hivi Andrew, umeniita hapa kunidhalilisha au vipi? Mbona sikuelewi?
Hapana Lina.
Hapana, kumbe kitu anaongea nini mdogo wako?
Wewe Sikitu. Naomba unyamaze.
Lazima kaka niongee ukweli.
Naomba unyamaze.
Lazima niongee ukweli. Huyu anafungua gari, anaonekana na pesa.
Hata kama sina funguo ya gari, lakini kakako ndo ameshakufa ameoza. Sasa nakushangaa unavyozidi kuendelea kulopoka lopoka tu kwa maneno yasiyokuwa na msingi. Una haya. Lo, unasubutu kumuingilia kaka?
Sio kwamba nasubutu kumwingilia kakaangu.
Wewe Sikitu.
Namwambia ukweli unaopasa.
Wewe.
Ni ukweli gani huo? Mambo ya kakako ni ya kakako na wewe hupaswi kuingilia.
Napaswa kumwingilia kakaangu stahili.
Wewe.
Mambo ya kuhusu. Kwani unafariki bwana wewe? Eh? Kakako ndo ameshanipenda na ana uwezo wote lile la kufanya sasa hivi dhidi ya mimi. Nazidi kushangaa sana wewe mtoto wewe unavyozidi kuingilia ingilia mambo tu ambayo
Sikiliza wewe nikwambie, kumwingilia kakaangu mimi inapaswa, umenielewa?
Wewe. Haya maneno yote yanatoka wapi hapa?
Na kuuliza Sikitu, haya maneno yote yanatoka wapi?
Lazima niongee kaka, inaniuma. Wewe umefikiria
Inakuuma nini we mtoto wewe? La, una tahaya. Mtoto mdogo sana, upaswi kuingilia mambo yasiyokuhusu. Subiri ukue kisha utayaona.
Sikiliza wewe, unasikia? Umempata huyu kwa sababu kavaa kapendeza.
Ehe.
Angekuwa humu ndani ungempata.
Hata
Naye hata kampendezesha nani?
kama yeye alipendezesha, sasa sisi ndo tunakuja.
Aha, mtakula eh. Sasa kama wewe ndugu yako huyu hapo sawa, lakini kama ni ndugu yangu mimi kinaniuma, utaendelea kula. Lakini kama ni ndugu yangu mimi hutokula kamwe.
Andrew, samahani, naomba tuondoke. Nenda, mjeuri sana wewe, una tada.
Wewe Sikitu, tabia ulionyesha mbele yangu sio nzuri.
Ndio.
Akija mama mwambie nilikuja.
Kumwambia nitamwambia, lakini tabia ya kwako naiona nzuri ya kubadilisha vimada. Wewe si ndio umezoea kubadilisha wanawake wa kukulea.
I am playboy.
This is the game of love.
Ni wewe kweli?
Ni mimi Jeff.
Siamini macho yangu. Kwa mara nyingine tunakutana na Lina tena. Za siku.
Aha. Jeff, kwa heri. Acha mimi niende zangu.
Lina, mbona ondoka kabla maongezi hajaisha?
Ni maongezi gani hayo? Eh? Nakuuliza wewe. Mimi na wewe tulikuwa kama marafiki.
Marafiki?
Yes. Sasa ninaye mpenzi wangu Mr. Andrew.
Oh, Lina, ninakuhitaji, ninakupenda.
Nikusaidie nini?
Ninahitaji kurudi kwako.
Wewe una mpenzi wako anaitwa John.
No, Joanna ananisaidia tu.
Na mimi Andrew ananisaidia.
No, Lina, this is the game. Mimi na wewe tumeingizwa katika mchezo huu.
Hata kama ni the game, ninaye mpenzi wangu anaitwa Andrew na sitosikiliza lolote lile.
No, Lina, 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 please.
Hivi wewe unanitafuta nini mimi?
Lina, please, Lina, Lina, I love you.
Unanitafuta nini? I love you.
I love you.
Aha.
Nionee huruma Lina. Naomba nionee huruma Lina. Lina, tazama macho yangu. Tazama sura yangu. Yote ni ishara tosha kwamba nakupenda. Lina, unanipiga mimi.
Nimekupiga kwa sababu haunisikii.
Lina! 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 Shit! I hate you! Shit!
Tina! Tina! Tina!
Yes, I'm coming. Nilikuwa najiandaa kuoga.
Oh, sorry. Najua Dar es Salaam joto sana. Arusha ushazoea baridi. Vipi masomo lakini?
Mazuri sister.
Okay. Kazana, jitahidi. Mama amesafiri lakini.
He, ameenda wapi?
Ameenda Uingereza.
Oh. Alafu sister samani,
Oh, bila samani mdogo wangu.
nakuona kama umepungua kidogo. Nini tatizo?
Usijali. Hapa katikati nilipata matatizo kidogo.
Matatizo gani tena?
Love affair.
Dada, bado hujaacha tu kupenda. Nani tena huyo?
Nenda kakoge mdogo wangu, nitakusimulia.
Ha, John, umefuta nini? Nakuuliza umefuta nini? Nakuuliza umefuta nini?
Tuliza mkali wako Jeff. This is a game.
The game. Ndio mfuso toka nje.
Tulikubaliana kucheza game hii Jeff. Sasa mbona unanigeuka?
Na kugeuka. Hatujakubaliana hivi. Toka nje. Toka nje. John, toka nje. John, John.
Unakusudia kufanya nini?
This is a game, Jeff. Enjoy it.
No. No, Joan. No, no. Joan. No, no. No.
Hayo ndio yalikuwa maisha yangu ya mapenzi.
Pole sana dada, lakini ulifanya vibaya kumchomea shela lake Jeff.
Kweli mdogo wangu, nilifanya vibaya, lakini nilikuwa sina jinsi. Deus naye alirudi kutoka Marekani.
Kwani kati ya Deus na Jeff yupo ulikuwa unampenda zaidi?
Kwa kipindi kile nilifikiri nampenda Deus, lakini kwa sasa nimegundua nampenda sana Jeff.
Hata mi naona dadangu, afya yako imezidi kuporomoka, ulikuwa huko hivyo.
Kweli kabisa mdogo wangu, yote hii kwa sababu ya Jeff.
Hivi dada, huyo Jeff yukoje haswa?
Mzuri mzuri mdogo wangu, mpaka inafikia hatua ya mimi kuteseka.
Pole. Sasa huo mpango unataka kunipa mimi tufanye ni upi?
Kama unavyojua Jeff sasa hivi yuko na Joan, na naamini Joan sio mzuri kushinda wewe.
Unakusudia kusema nini sister?
Nataka ujitongozeshe kwa Jeff ili Joan akijua waachane.
Oh, ni wazo zuri. Alafu
Halafu akishaachana mimi nirudiane na my handsome Jeff.
mpango wako umefanikiwa.
Asante. Okay. Okay, good night.
And you too.
This is the game of love. The game of love. This is the game of love. The game of love. This is the game of love. The game of love. This is the game of love.
Hello darling. Umelalaje leo?
Vizuri sana. Nimeamka mapema kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kuimba ili nisisahau kipaji changu.
Wimbo unaitwaje?
The game.
The Game.
Yes, the game of love.
Brandina.
Mbona unacheka?
Jeff, this is a game. Nahitaji wimbo huu uimbe siku ya kuvalishana pete ya uchumba.
Pete ya uchumba?
Yes.
Joan, mbona unanitatanisha? Mimi na wewe ni wachumba.
Nadhani umesahau. Huu ni mpango wangu Jeff.
Mpango wako?
Yes. Sikia handsome. Nataka tuvalishane pete hata kama ni ya uongo.
Hata kama ni ya uongo. Alafu
Halafu nitamwalika Brandina. Roho itamuuma sana.
Joan, huo mpango wako ni batili.
Batili?
Yes!
Sikia. Sikia Jeff. Huu mpango ni mzuri.
No.
Kwa sababu utamfanya Brandina aamini mimi na yeye ni wapenzi.
Alafu nitamweleza nini Lina?
Oh, vizuri sana. Kuhusu swala la Lina, nitatumia pesa zangu kuhakikisha wanatengana na Andrew. Ili wewe uwe na Lina afu na mimi nimchukue mpenzi wangu.
Ni kweli Joan?
Yes.
Mpango mzuri sana.
Nakupendea hapo tu handsome. Brandina, mimi sikuja kwa ubaya. Mimi nimekuja kwa nia njema tu rafiki yangu. Hebu soma maandishi yaliyo nyuma ya fulana yangu. Brandina, mimi nataka tuungane, turudi kuwa marafiki kama zamani.
Joan, Unataka turudi kuwa marafiki kama zamani?
Ndiyo. Ndiyo Blandina, hilo hasa ndo lengo langu.
Okay. Mimi sina jirasi. Nimekubali.
Nashukuru kwa hilo. Asante sana rafiki yangu. Lingine lilonileta ni kadi ya mwaliko.
Mwaliko wa nini tena?
Engagement. Engagement ya mimi na Jeff.
What? Yaani wewe Joan unaweza ukanifanyia mimi hivyo? Are you mad?
This is the game, my best friend.
The game. Sasa kwa taarifa yako umeuchokoza moto ambao hutaweza kuuzima.
Mimi sijali hilo. Nipo tayari kupambana na wewe. Enjoy it.
Habari yako binti mrembo?
Safi.
Mimi ninaitwa Jeff. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Tina.
Oh, Tina. Jina zuri sana kama jinsi ulivyo. Sijui naweza kufahamu zaidi kama hutojali.
Unifahamu zaidi kivipi wakati ushanijua jina langu?
Ah, mrembo. Nahitaji kufahamu zaidi. Wapi unaishi, kazi yako, familia yako. Na isitoshe ikiwezekana tu marafiki.
Kuwa marafiki haiwezekani, labda uchukue business card yangu.
Halo mrembo. Kama hautojali na mimi nikupe ya kwangu, tutawasiliana zaidi.
Okay.
Hello my love.
Hello.
Welcome.
Thank you. Zara.
Salama. Mbona umechelewa kurudi?
Nilipitia mara moja supermarket.
Huna hata kiparcel?
Nilikosa cha kununua.
You can't be serious.
Believe me my darling. Nilipitia kununua sausage lakini nimezikosa.
Okay. Mimi nilienda kwa Blandina.
Vipi, amekubali?
Ndiyo, amekubali.
Good. Sasa inatakiwa tuwaarifu Andrew pamoja na Lina wahudhurie.
Oh, vizuri. Kwa nini umependekeza iwe hivyo?
Nataka Andrew na Lina wawepo kwa sababu Lona na wenyewe waume.
Hello my young sister.
You are welcome.
The supermarket.
Safi.
Ina maana handsome wako Jeff anavishana pete ya uchumba na Joan?
Ndiyo, na kaniletea makusudi hii kadi kuniumiza roho.
Ina maana huyo Jeff ni mzuri sana.
Sikia tena mdogo wangu, Jeff ni handsome. Hata wewe pengine ukimuona roho itakutoka.
Sijui. Nami nimekutana na mvulana anaitwa Jeff, pia ni handsome. Sidhani kama Jeff wako atamfikia Jeff wangu.
Jeff wangu ni handsome. Sidhani kama atamfikia.
Wewe ndio unasema sister. Siwezi kukubishia. So, mimi nifanye nini?
Nataka tuende katika hii sherehe ya kuvishana pete Joan na Jeff.
Ili
upate kumjua my handsome Jeff.
Nimekubali sister.
Naamini mpango wangu utafanikiwa 100%
Habari za jioni mabibi na mabwana. Nashukuru. Leo ni siku mzuri sana. Mr. J4 anamtambulisha mama Joan, anamuvisha pete. Ni siku yenye kuko na furaha kwa makofi kidogo basi umwe. Yuko anawakaribisha marafiki zake, wa ndugu zake. Ni siku mzuri sana kwake. Juu ningependa wote tuwe pamoja, tusherekee, tufurahie na tuone jinsi vyenye vitu vitakavyofuata hapa kwenye sherehe ya Mr. J4. Mr. J4 atamuvisha pete mchumba yake Joan. Hivyo nitawaomba wainuke juu na kuanza kuvishana pete. Tuinuke pama.
Mr. Jeffo, nitakuomba uchukue pete kisha muvalishe nani Mama Joan, umpatishie pete vizuri kabisa, raha starehe, roho inapenda. Vigelegele kidogo jamani, mwe jamani. Iko mzuri sana, iko mzuri sana. Jeffo, Jeffo unafanya mambo mzuri sana. Jeffo anapenda sana kuwakaribisha, mufurahi, mufurahike kusherehe yake, anapenda sana. Kuko na kitu chenye Jeffo alikuwa anataka kaninong'onezesha mara moya. Kuna kitu chenye anataka kuwapa marafiki zake, ndugu zake. Kwa hiyo mkae makini mpate kusikia chenye anataka kumpatishia nyie. Jeffo, uchukue maiki uweze kupatishia chenye ulioandalia, uwapatishie kitu roho inataka. Kwa wale wenye watakuwa hawajanitambua, mimi ndio Mr. Petit Mugabo Niela. Tuko na musician.
Thank you. Thank you, ladies and gentlemen. Zawadi yangu kwenu ni mziki mzuri sana. Natumai wote mtaupenda.
This is the game of love. The game of love. This is the game of love. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. This is the game of love. The game of love. This is the game of love. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. Nilimpenda Blandina.
Ananiimba mimi. Tuondokeni.
Oh, nilimpenda sana.
Nimesikia anakuimba wewe. Brandina, sio kama mtu akiimba Brandina, kwani ndo Brandina wewe?
Sio hivyo.
Oh,
Hiyo ni live, ni mimi.
nilimpenda sana.
Tuondokeni.
Hapana Brandina, sio Brandina wewe, kwani Brandina uko peke yako?
Ida.
Sikuwa na cha zaidi ya penzi langu.
Nimesikia anakuimba. Anamaanisha kitu gani bado?
Sikujua Blandina angenisaliti.
Kwa nzuri Brandina. Subiri kwanza nyimbo iishe, alafu ndo tutaondoka.
Leo bwana wake amerudi, Blandina ameniti.
Unanisikiza mimi dada yako au? Brandina, usipanic nimekwambia.
Leo bwana wake amerudi, oh, Blandina amenisahau. This is the game of love. The game of love. This is the game of love. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love.
Brandina, subiri nyimbo iishe ndo tutaondoka.
My honey, my sweetie.
Hamna sababu za kuondoka Blandina.
The game of love. This is the game of love. The game of love. This is the game of love. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. Nikampenda binti mrembo, jina lake Lina.
Nahisi kama anazungumzia mimi.
Hakuwa na kipato, oh, ni mapenzi moto, oh, huku nyuma Blandina, oh, walimtenda, akafanya kila njia kututenganisha, lengo lake likafanikiwa,
Akuzungumzie wewe.
The game of love. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. This is the game of love. The game of love. This is the game of love. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love.
Thank you. Thank you. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Wimbo huu ni kisa ambacho kimenitokea. Kisa ambacho kimenitoa machozi mimi na kuniacha na tangatanga. Sitomsahau binti mrembo Joan. Nakupenda sana.
Tina! Tina!
Yes, sister, I'm coming.
Hello. Umemwonaje my handsome Jeff?
So handsome and so attractive.
So, kazi nilokuagiza utaiweza?
Yeah, it's so very simple. Nitaiweza 100%.
Ah, Jeff, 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 my handsome. Sijui nitakuwa na furaha kiasi gani siku nitakaye kutia mikononi.
My sister, don't worry. Tayari ushamtia mkononi.
Jeff, mwanaume aliyewahi kunitoa machozi.
Pole sana my sister. Una haki ya kutoka machozi maana yule ni handsome.
Umeliona hilo eh? Hebu niambie, huyo handsome wako Jeff analingana na yule?
Somehow. Lakini amfikii Jeff wako.
Nilikwambia my young sister, Jeff wangu ni handsome.
Nime appreciate.
Good night.
And you too.
Okay, take care.
Pole sana my sister Brandina. Laiti ungelijua kama Jeff tunamzungumzia ni huyo huyo mmoja, ungekufa kwa pressure.
Halo.
Alo, wewe ni Jeff?
Ni mimi.
Yeah, mimi ni Tina.
Ah, Tina. Vipi, mbona umepigia simu usiku?
Yes. Silali kwa ajili yako.
Haulali?
Ndiyo. Hebu sikia basi. Naomba nikutoe lunch.
Nini lunch?
Ndiyo. Nataka tutoke lunch mimi na wewe kesho mchana.
Okay. Sawa. Basi kesho utanipigia simu.
Nitakupigia kukujulisha.
Okay. See you.
Ulisema kwamba una maongezi na mimi. Sijui ni maongezi gani?
Hatujamaliza hata kula. Tutaongea tu.
Haya. Lakini ningependa niyajue mapema kwa sababu chakula kingepita vizuri.
Usijali kwa hilo. Mazungumzo tu ya kawaida.
Ni ya kawaida, lakini napaswa kuyajua kwa sababu nina shauku
Una shauku ya nini hasa?
ya kuyajua hayo unataka kuniambia.
Okay. Jeff, unajua mimi ni mtoto wa pekee katika familia ya Mzee William. Na maisha yangu yote nimeishi nje ya nchi.
Oh.
Kwa hiyo tabia zangu ni za kizungu kidogo.
Unaonekana.
Na siku zile tulipokutana nilivyokuwa na pikipiki, nilitokea kukupenda.
Unasema kweli Tina?
Yeah, kama nilivyokuambia mimi nina tabia za kizungu, kwa hiyo siwezi kujificha.
My God. Hata mimi nakupenda Tina. Nadhani mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuonesha kwamba ninakupenda Tina.
Lakini mimi ndio nilianza kukutamkia.
Yeah, lakini baada ya mimi kuonesha dalili.
Okay, tumalize malumbano. Lakini wote basi tunapendana.
Lakini mimi ninahisi nakupenda zaidi.
Unishinde mimi.
Kwa hiyo maisha yako kwa sasa hivi unaishi wapi? Hapa Tanzania au nje ya nchi?
Kwa sasa naishi Tanzania kwa sababu kuna matatizo kidogo yamejitokeza ya kifamilia. Na wewe maisha yako vipi? Hujanieleza bado.
Maisha yangu yapo simple kidogo. Naishi na mwanamke anaitwa Joan. Yeye ndo ameniweka mjini.
Anakuweka mjini? Una maana gani?
Yeye ndo anayejua kula yangu, kuvaa kwangu na hata kulala kwangu.
Oh, nimekuelewa sasa. Nadhani hawezi kunishinda.
Una maana gani?
Nahitaji maisha yako yote yawe juu yangu.
Yawe juu yako?
Yeah, yawe juu yangu. Nataka uachane na huyo mwanamke. Umesema anaitwa nani?
Joan.
Oh, nataka uachane na huyo Joan, uwe chini yangu.
Tina. Hebu naomba muda kidogo nifikirie.
Kwa hiyo hutaki kuwa na mimi?
Hapana, simaanishi hivyo.
Ila
Joan. Joan. Okay, nimekubali.
asante sana my Jeff.
Hello.
Hello.
Vipi?
Safi. Kuna ujumbe wako
Ujumbe gani?
kutoka kwa baba. Baba na mama wamerudi kutoka Uingereza. Sasa wamesema twende tukawaone.
Nikamuone baba yako. Ni muda mchache sana tuliokaa mimi na wewe. Siko tayari.
Jeff! Jeff! Usitaki kuniambia Pamela. Ah, usijali. Huku tu kuna machali kibao rafiki yangu. Unachagua tu unavyopenda. Usiseme hivyo, utapata mwingine, mbona wako kibao tu. Usitaki kuniambia Pamela. Oh, eh? Sawa. Utakapokuja mimi nitakupokea. Poa basi. Kata kidogo baadaye tutawasiliana.
Hi.
Haya.
Niambie. Handsome Jeff anasemaje?
Oh. Ajambo. Na anakusalimia.
Ananisalimia kati hataki hata kuniona katika uso wake.
You can't be serious, my sister. Kwa nini hataki kukuona?
Come on. Katika familia yetu sijaona mtu mbaya. Wewe ni mzuri na jina lako zuri.
Thank you.
Jeff nimekutana naye. Lakini imekuwa kazi ngumu sana kumshawishi.
Oh, come on. Why?
Sijui.
Okay, don't worry. Jaribu tena siku nyingine. Si ulimpigia namba ile nilokupa?
Yes. Lakini anaonekana mwanamume mgumu sana kuingilika.
Kwani unasema hivyo my young sister?
Kwa sababu ameniumbua mbele ya kadamnasi ya watu.
Oh. Pole sana. Kwani wewe umemwambia mimi na wewe ni ndugu?
Basi tu mwenyewe amesema yeye na Joan, Joan na yeye, hataki mwanamke mwingine.
This is a game. Na imani wewe mdogo wangu ni mzuri. Utamnasa tu.
Okay. Samahani, naomba nipokee simu. Hello. Oh, Pamela. Nilikuwa naongea na dada yangu yule nilokuambia, Brandina.
Hapa naona kuna kitu unanificha.
Oh, ni mambo tu kidogo ya familia.
Ngoja nianze kufuatilia nyendo zake.
Kama nilivyokuambia, huku tunachagua tu. Unempenda, kuna so handsome.
Hello.
Hello.
Nani mwenzangu?
Brandina.
Brandina?
Nilikuwa nataka kukupa taarifa, bwana wako Jeff hivi sasa yuko na Tina.
Jeff hawezi kunifanyia hivyo hata siku moja. Wapi?
Travel time.
Okay, nakuja sasa hivi.
John! Vipi? Mbona una haraka hivi?
Huyo Jeff yuko wapi?
Subiri utamuona, una haraka ya nini? Eh?
Hivi wewe Brandina, umekosa kazi za kufanya?
Aha, inaelekea wewe ndio umekosa kazi ya kufanya kwa sababu umepigiwa tu na ukaja mara moja.
Sikiza nikwambie Brandina, Jeff hakuhitaji tena katika maisha yake. Kwa nini unamfuatilia?
Nakuonea huruma na nakusikitikia. Taji wewe angekuwa anakuhitaji sasa hivi asingekuwa na Tina.
Angehitaji mimi asipetia uchumba.
Hivi nakuulize, wewe na mimi nani mzuri?
Mimi mzuri na ndio maana Jeff akanichagua.
Na Tina na wewe nani mzuri?
Nikujibu mara ngapi Brandina? Nimeshakwambia kwamba mimi ni mzuri na ndio maana Jeff akanichagua.
Tina ni mzuri, ndio maana akawa naye akakuacha wewe.
Brandina, hizo ni njama zako tu. Kwa taarifa yako, katu hautofanikiwa. Jeff hawezi kuniacha mimi wala mimi siwezi kumwacha Jeff. Kwa heri.
John!
No! John! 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 John!
Jeff!
John! John! John!
Mbona umesimamisha gari?
Unajua sikuelewi Jeff.
Unielewi kitu gani? Mimi nimeshakwambia kwamba sitoenda nyumbani kwako.
Kwa hiyo unataka kwenda kwa nani?
Kwa Joan.
Unataka kwenda kwa Joan?
Ndio.
Shuka kwenye gari langu.
It's okay, it's okay.
Jeff.
Hey, unataka kunifanya mtu mdogo eh? Unataka kunifanya mtu mdogo? Nia yenu mcheze ile game kusudi mtenganishe mimi na Joan.
Hapana Jeff, mimi siko hivyo.
Hapana nini? Utasi.
Jeff.
Nini?
Mimi nakupenda Jeff. Mimi siko nje pamoja na dadangu Jeff.
Hapo jamaa mmoja na dada yako wewe.
Ndiyo mimi Jeff.
Hautonidanganya kihivi.
Jeff, nikudanganye nini wakati dada yetu
Wewe mapenzi mimi. Mapenzi mimi.
Jeff, utaniumiza bure Jeff. Mimi nakupenda. Toka hata kabla hatujajua kama tumeingia kwenye game ya Brandina. Jeff, please, Jeff, mimi nakupenda Jeff.
Tina unipendi. Haunipendi Tina.
Hapana Jeff, usiseme hivyo, mimi nakupenda.
Nimekubaliana na wewe Tina. Hata mimi nakupenda sana. Lakini naomba unirudishe kwa Joan nikamalizane naye.
Okay. Lakini kitokea chochote, tafadhali naomba nijulishe.
Okay, usijali. Hello.
Umefuata nini ndani ya nyumba yangu Jeff? Jina langu. Kuna ulichosahau ndani ya nyumba hii?
Calm down, baby.
No excuse.
So, you mean the game is over?
Yes, it's over.
Sasa nani atakuwa ameumia kati yangu na yako?
I don't care.
You don't care.
Yes, niumie, nisiumie. Sikutaki ndani ya nyumba yangu. Toka nje.
Sawa. Ulipalika kutokana na mimi ni handsome. Nitaondoka tu.
Una handsome gani wewe?
Uone. Ndio maana warembo wanababaikia kama Tina, Brandina, Lina na Joan.
Je, unasubutu kunipiga ndani ya nyumba yangu? Nimesema toka! Nimesema
Joan! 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 Joan!
Unajua ulichokifanya? Unajua acha na mimi.
Joan, usifanye hivyo tena.
Jeff, nakuomba uondoke ndani ya nyumba yangu, sikutaki kukuona.
Please Joan.
Please, kwa nini?
Nimekosa, naomba unisamehe.
Umekosa. Unanitendea mama mazuri Jeff.
Bahati mbaya mpenzi.
Unanitendea mama Jeff mazuri.
Bahati mbaya.
Jeff, nilishakwambia sikutaki kukuona ndani ya nyumba yangu. Ondoka. Nimekiri nimekosa.
Joan, please, nimekiri nimekosa.
Jeff, kwa nini utendee hivi? Yote niliyokutendea fadhila zako ni bure.
Naomba usamehe, naomba unisamehe.
Nikusamehe kwa lipi Jeff? Nikusamehe kwa lipi Jeff? Nimeshakwambia sikutaki kukuona ndani ya nyumba yangu. Ondoka Jeff, sikutaki.
Oh, Joan, please. Please, Joan. Joan, Joan.
Niache.
Joan!
Oh, welcome my young sister.
Vipi leo? Mbona uko chumbani kwangu?
Nilikuwa nakusubiri mdogo wangu. Leo umenifurahisha sana, nikupe pongezi zako.
Zipi hizo?
Ah, juu ya Jeff na Joan.
Oh, vizuri sana. Wamefanya nini?
Kwa taarifa yako, Joan na Jeff wameachana. Sasa ndio utakuwa muda wangu mzuri wa kurudiana na Jeff.
Oh, Jeff yupi huyo?
Tina, una maana gani kusema hivyo?
Nakushangaa. Maana mimi na Jeff ni wachumba na tuko tayari kufunga ndoa.
Eti?
Yeah, tuko tayari.
Tina, wewe ni mtoto mdogo sana. Unataka kucheza game hii? Wewe kucheza game hii na Blandina.
Hello.
Hello.
Jeff. Stupid.
Yes, John amenifukuza.
What? John amekufukuza?
Ndiyo.
Don't worry, nakuja. Nenda katika hoteli ile tunafikia. See you, my handsome.
Okay, I love you.
I love you too.
Tina, umeamua kunisaliti sio?
Ila nijibu Brandina, uliza swali.
Tina, umeamua kumchukua Jeff wangu baada ya kumtoa mikononi mwa John.
Inauma eh? This is the game, my sister.
Jeff wangu.
Karibu sana Jeff. Usijisikie vibaya kwa sababu sasa uko na mimi.
Tina, bado siko sawa.
Kwa nini hauko sawa Jeff?
Nimechoka kuyumbishwa kimapenzi.
Nani anakuumbisha kimapenzi? Mimi na wewe tumekubaliana.
Blandina, Blandina.
Lakini mimi si Blandina.
Pamoja na hayo, Blandina si dada yako?
Ndiyo ni dada yangu, lakini siko pamoja naye.
Ndiyo ni dada yangu, lakini siko pamoja naye. Tina, this is the game, kwa sababu leo ni moja na game ni moja.
Kwa nini unasema hivyo Jeff?
Kwa sababu atakayosema dada yako lazima wewe utaifuata kwa sababu wewe ni mdogo.
Unalosema ni kweli, lakini kwangu haliwezekani kwa sababu Brandina na mipango yake na mimi na mipango yangu.
Aha, kwa hiyo wewe mpango wako ni kumpata Jeff, sio?
Ndiyo.
Basi Brandina mpango wake ni kumpata Jeff vile vile. Hauoni tupo kwenye game moja?
Ndiyo tuko katika game moja, lakini kila mtu anapigana kivyake.
Kila mtu anapigana kivyake. Kwa hiyo mnataka kuniumbisha kama mtoto mdogo, sio eh? Nimechoka. Tena nimechoka. Nimechoka kuyumbishwa kimapenzi. Hata siku moja hamwezi.
Kweli Jeff, umechoka kuumbishwa kimapenzi kwa sababu umeanza na Brandina, umekuja kwa Lina na ukaja kwa Joan na mpaka sasa huko kwa Tina. Lakini Jeff, kumbuka mimi tulianza kupendana kabla hatujajua kama tumeingia kwenye game ya Brandina.
Aha. Kwa hiyo lengo la Brandina ni kunisanisha mimi na Joan, sio?
Of course Jeff, lakini nikakutwa napeleka kucheza game na mtu ambaye nilishampenda kabla.
Ah, Brandina, Brandina.
Sikia Jeff, game is over now.
It's over?
Yeah, it's over Jeff. Kwa sababu wewe uko na Tina sasa. Hautayumbishwa tena kimapenzi.
Sasa maisha yangu mimi yatakuwa vipi sasa?
Maisha yako wewe usihofu. Yote itakuwa chini ya Tina. Na nakuahidi sitokuacha. Ikiwezekana tufunge ndoa.
Ndoa?
Yes.
Oh, Tina. I love you so much.
Sikufikiria hata siku moja kama mdogo wangu Tina anaweza kanifanyia hivi. Rafiki yangu, mimi ndio niliandaa mpango huu wa Tina kumtongoza Jeff ili akuache.
Ameshaniacha sasa. Si una fly? Sasa kinachokuliza kitu gani?
Tina! Tina ndio ananiliza.
Tina anakuuliza? Anakuuliza kitu gani?
John rafiki yangu, we acha tu. Tina! Tina mdogo wangu, tumezaliwa tumbo moja, ananifanyia hivi.
Anakufanyia kitu gani?
Amefikia hatua ya kutembea na Jeff.
Mkuki kwa nguruwe. This is a game, my best friend.
Najua rafiki yangu, mpira umenigeukia, naomba nisaidie.
Mimi sio rafiki yako Blandina. Ningekuwa rafiki yako usingethubutu kunisaliti hata siku moja.
Mimi nimekusaliti wewe John.
Leo hii unajifanya hujui, sio? Kwanza ulimnunua Andrew ili atembee na Lina. Leo hii umemshawishi mdogo wako Tina ili atembee na Jeff. Wewe ni msaliti mkubwa.
Okay, John, it is enough. Naomba msamaha wako.
Naomba msamaha wako. Msamaha gani?
Please John, mimi na wewe ni marafiki.
Nimeshakukataza kuniita mimi rafiki yako.
Ndiyo, sawa najua.
Lakini kitu gani?
Angalia, Tina na Jeff wameshakuwa wapenzi. Mimi na wewe tuungane tuwe kitu kimoja.
Okay, ni wazo zuri. Sasa mimi nitafaidika kitu gani?
Sikiliza rafiki yangu. Mimi naomba tuungane, tuwe kitu kimoja, tumwachanishe Tina na Jeff.
Alafu
tuungane tena, Tumwachanishe Andrew na Lina.
Ili mimi niwe na Andrew, wewe uwe na Jeff, si ndio?
Yes.
Ombi lako limepita.
Kitendo ulichonifanyia mdogo wangu sijakifurahia kabisa. Sijakifurahia asilani.
Sasa kwa hiyo nifanye nini?
Yaani wewe Tina unanijibu mimi hivyo?
Ulitaka nikujibu vipi?
Eh? Umekuwa sio?
Ulikuwa ulifahamu?
Ah! Asante mama, hii ndo the game.
Na tutaicheza baina yangu na wewe.
Utacheza na nani ikiwa umezaliwa na kuona?
Kama nimezaliwa unaniona, kwa nini nimekupiku?
Shut up! Nyamaza kimya, nitakulalua sasa hivi.
Utashut up wewe ulioingia katika chumba changu.
What? Hivi wewe Tina unalinga nini? Tina wewe unakunisaliti mimi? Siamini macho yangu. Kama ni wewe mdogo wangu unanifanyia hivi. I swear, I kill you.
Ukiniua na serikali itakuwa wapi? Itakutizama tu.
I don't care. I don't care, Tina.
Leave me alone. Nitakupigia simu mama sasa hivi.
Tina, umenifanyia vibaya sana. This is not fair.
Oh, fair kumtuma Andrew amwatilishe Jeff na Lina, sio eh?
Okay, sijui.
Hujui. Fair kumtuma mdogo wako amwatilishe Jeff na John, sio eh? Brandina, this is a game. Kitendo cha mimi kuwa na Jeff, this is a fair.
Tina, tutaona mimi au wewe, nani atakuwa na Jeff?
This is a game of love. The game of love.
Kwani wewe wasiwasi wako ni upi?
This is a game.
Unajua bado mimi naogopa
Unamwogopa nani?
Brandina.
Come on Jeff, kwenye mapenzi hutakiwi kuogopa.
Akinitoa uhai wangu.
Oh, Jeff, hawezi kufikia hatua hiyo.
Wote masiala eh?
Hatua uhai wa mtu.
Brandina anaweza. Katika mapenzi anaweza akatoa uhai wa mtu. Believe or not.
Akikutoa roho wakati huo mimi niko
Anaweza kanitoa roho na wewe uko vile vile.
haitowezekana kwa hiyo. Yeah.
Okay, na mipango yetu ya ndoa imeishia wapi?
Mimi bado nataka tuoane Jeff.
Sawa na Brandina.
Kuhusu Brandina nishakwambia niachie mimi.
This is a game of love. The game of love.
No problem.
This is a game of love. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. My honey.
Hello, my young sister. Umeamkaje?
Nzuri tu.
Oh, najua nimekukosea. Nimeamua kukuachia Jeff.
Dada, kweli umeamua kuniachia Jeff kutoka moyoni mwako?
Of course.
Siamini.
Na mmefikia wapi na Jeff?
Mimi na Jeff tumefikia mpango wa kuoana.
Ah, vizuri. Unajua sasa hivi mama yuko nje. Inabidi nisimamie.
Nitafurahi zaidi.
Ah, kweli wewe mpumbavu sana. Tena umekosa akili. Yaani mimi nikuachie Jeff hivi hivi? Siwezi kumwacha Jeff. Na sijui kanisa gani utaenda kufungia ndoa. Lazima niweke kipingamizi. Na tutaona. Ama zako ama zangu.
Sister, bado kumbe bado mnayo tu.
Oho! Tina, elewa, nilitangulia kuona mwezi ukafuatia wewe, na ndio itavyokuwa hivyo hivyo. Lazima uwe chini yangu.
Lakini kweli ataniwekea kipingamizi.
This is a game of love. The game of love. This is a game of love. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. This is the game of love. The game.
Mambo.
Safi. Vipi, kuna taarifa gani kuhusu Brandina?
Bado kaweka kipingamizi.
Tina, sasa itakuwaje?
Na amesema lazima alipize kisasi.
Alipize kisasi?
Lakini nimekuja na wazo jingine.
Wazo gani tena hilo?
Nafikiria tukafunge ndoa bomani.
Vizuri sana. Nadhani hatuweza kuweka pingamizi tena. Oh, Brandina, I'm very sorry.
Hataweza kutufuatilia tena.
Kwa sababu utakuwa mke na mume.
This is a game of love. The game of love. My honey.
Okay, Joan. Sasa unataka mimi nifanyeje?
Ndio kama hivyo Andrew. Mimi ninachotaka mimi nawe turudiane.
Kurudiana mimi na wewe sasa hivi itakuwa ngumu. Kwa sababu sasa hivi niko na Lina.
Najua Andrew, hebu fikiria. Kwa sababu mimi naye tulishafikia hadi kutambulishana kwa wazazi.
Hata mimi na Lina tuko katika hatua hiyo.
Oh. Basi mimi naomba uwe na Lina na uendelee kuwa na mimi.
Haiwezekani Joan.
Kwa nini? Kwa nini Andrew haiwezekani?
Ingawa mimi ni playboy, haiwezekani.
Halo? Brandina?
Yes, Joan. Tina na Jeff wanaoana.
Wanaona?
Ndiyo Joan, wanaoana bomani.
Bomani?
Ndiyo, nataka tufanye mpango wa kuvunja ndoa hiyo.
Nisubiri sasa hivi nakuja.
Vipi?
Wanaoana.
Nani?
Tina na Jeff.
Kwa hiyo
Tutaongea hata kesho. Twende.
This is a game of love. The game of love. This is a game of love. The game of love.
hello sweet. Mambo vipi?
Safi.
Habari za hapa?
Nzuri. Wow. Mbona umechelewa kurudi mpenzi?
Nimechelewa kidogo lakini nimesharudi. Umefurahi eh?
Lazima ni fly, si mpenzi wangu bwana.
Okay, usihofu. Wakati niko mjini najiandaa kurudi huku, nilikutana na Joan.
Joan,
Mbona umeshtuka sana mpenzi?
Lazima nishtuke kwa sababu mimi na Joan ni kama paka na mbwa.
Okay, usihofu kwa hilo.
Eti usiofu kwa hilo. Yaani ina maana unanidhihirishia mimi wazi Andrew kuwa wewe na Joan bado ni marafiki, eh? Unaendelea kunidanganya mimi kama kifaranga cha kuku, eh?
Sio hivyo Lina. Joan aliniomba niende naye nyumbani kwake.
Shut up! Unathubutu kunitamkia eti aliniomba niende naye nyumbani kwake? Wewe kwa amri ya nani Andrew? Eh?
Okay.
Sasa uko na mimi, unapaswa kunisikiliza mimi nitakachokisema na sio kujiendeaendea tu.
Sawa Lina, naomba unisikize basi na mimi.
Nikusikilize kwa upuzi wako ulioletea. Ni heri ungekuja ukaniambia mambo ya kazini ili nikushauri na sio pumbavu wa Joan.
Okay, Lina, naomba unisikilize.
Ujue kitu gani ambacho aliniitia.
Umeshaitibua wewe. Nikusikiliza unaletea hizo takataka zako. Eh? Upumbavu wako na Joan mlioongea huko ndo nije niusikilize hapa eh?
Lina, hebu sikiliza basi.
Ongea wewe upuzi wako, ongea. Ongea.
Okay. Nilipofika nyumbani kwa Joan, Joan aliomba turudiane.
What? Andrew. Yaani bado unakuja unanizidisha machungu ambayo Jeff ameniachia. Na wewe upuuzi unaonifanyia mwanzo, bado unakuja unanizidishia wazi kwamba penzi lako ni la utapeli na ni la udanganyifu tu. Haiwezekani wewe uje unitamkie mimi eti nimeenda nyumbani kwa na ameniambia anataka kurudiana na mimi. Ili iweje? Ili iweje? Kwa hiyo mimi umeleta hapa kwa ajili ya kunichezea. Mimi kidangulo, mimi tambara deki, eh? Mimi kilaka, eh? Si ndio?
Sio hivyo.
Kumbe kitu gani kama sio hivyo? Mwanamume mwenye akili asubutu kumtamkia mwanamke hata siku moja huo ujinga unaotamka wewe. Hata wanaume wenzako ukikusikia watakuona wewe ni mpumbavu.
Lakini mtu anayekwambia maneno ya ukweli hujua anakupenda.
Aha. Eti mtu anayekwambia ukweli unajua anakupenda. Wewe ungekuwa mkweli na kunipenda mimi, ungetoka kazini na kuletea maneno mazuri na sio huo upuuzi wako.
Hata siku moja siwezi kufanya upumbavu wa kusema nirudiane na Joan. Bia, naomba ulitoe katika kichwa chako upumbavu kama huo.
Sikiliza nikwambie, za mwizi siku zote ni 40 na ipo siku tu.
Naomba nikwambie haya yafuatayo. Nilipokuwa kwa Joan, Blandina alipiga simu.
Yaani bado unazidi kuniambia hao watu wanaozidi kuchafua moyo wangu eh?
Hapana, sio hivyo Lina.
Isipokuwa
Tina na Jeff wanafunga ndoa.
Tina, vipi?
Calm down my friend.
Hivi ni kweli ulioniambia kwenye simu au?
Ni kweli Jeff anamuoa Tina Bomani.
Oh my God. Jeff wangu.
Jeff wako?
Ndio Blandina.
Ah. Si tumekubaliana? Wewe urudiane na Andrew na mimi rudiane na Jeff. Leo hii unanisaliti?
Oh, Blandina. Okay, wewe unataka tufanye nini?
Niko tayari kumwaga damu ya mtu.
What?
Yes.
Kumwaga damu ya mtu? Damu ya nani?
Jeff.
Ah, hapana Blandina, hapana. Siko tayari kuona damu ya Jeff inamwagika kirahisi namna hii.
Come on, Joan. Ina maana unataka kunisaliti?
Blandina, nilikubaliana mimi na yeye kwa game nyingine, lakini si game ya mauaji.
Ina maana umekubali kirahisi rahisi tu.
Hapana Blandina, hapana. Tafadhali Blandina, usifanye hivyo. You are busted.
Na huyu Tina ni nani?
Tina ni mdogo wake Blandina.
Blandina, yani Blandina bado anazidi kukera moyo wangu, anazidi kuikaraisha nafsi yangu. Kwa nini huyu msichana ameumbwa na roho ya kigaidi?
Na isitoshe, Blandina anataka kuvunja ndoa ya Jeff.
Anataka kuvunja ndoa ya Jeff kwa misingi ipi?
Tina amemgeuka Blandina.
Kwa lipi?
Blandina alimtuma Tina kwenda kuvunja uhusiano wa Jeff na Joan.
Oh, kwa hiyo game hili Blandina limemgeukia. Maskini Jeff.
Maskini Jeff! Usimtaje Jeff mbele yangu.
Lazima nimtaje, mbona wewe umemtaja Joan? Namuonea huruma sana Jeff. Nimemtoa mbali. Lakini Blandina ana roho ya kinyama, anaweza akamzuru muda wote ule na ninapaswa niende nikamsaidie.
Sasa kama anamzuru, ana uhusiano gani ndani yetu sisi?
Andrew, ni wazi kuwa Blandina anaweza akamfanyia kitu chochote kibaya Jeff.
Hata kama anataka kumfanyia kitu kibaya, waki na kuhusu nini?
Inanihusu Andrew, inanihusu kwa sababu haya yote atakayokuwa amefanyiwa na Blandina itakuwa ni kwa sababu yangu mimi.
Aha. Okay. Sasa unampenda Jeff au unanipenda mimi?
Nampenda Jeff.
Unampenda Jeff? Unasema unampenda Jeff. Mimi napoteza muda wangu kwa kuona unasema unampenda Jeff.
Tafadhali Brandina, niko tayari kuungana naye katika game yoyote unayotaka. Tafadhali Brandina.
Brandina, Brandina, it's too late. Tumeshafunga ndoa mimi na mdogo wako Tina. Inapendeza eh?
Samahani mpenzi wangu.
Okay. Lina, samahani na wewe. Naomba unisamehe.
Ona niuma. Mpenzi wangu Jeff.
Lina! Nimeshakwambia habari gani? Sitaki kusikia habari hiyo ndani humu.
Andrew, najua ni kitu kibaya kinataka kumtokea Jeff. Niache niende nikamwokoe na sio kuendelea kukaa hapa. Nampenda sana Jeff.
Hapa siondoki. Lina! Lina!
Na mimi sijachelewa bado.
Brandina, umeshachelewa. Mimi na Jeff tayari tushaoana bomani.
Brandina, labda bado hawajakuelewa. Na nafikiri hawajaelewa bado mpango wetu ni nini. Waweke wazi.
Awe kuwazi nani? Wafikiri sisi tunaogopa hiyo bastola? Tunaogopa kufa? Tuko tayari kwa lolote vile.
Shut up! Funga bakuli lako. Nitakumwaga sasa hivi bongo. And you.
Me? Unafikiri naogopa kufa Brandina? Siogopi kwa lolote lile. Do it! Do it!
I kill you.
Kill me!
Niko tayari. Tukose wote. Nikose mimi, akose John, akose na Tina.
No, Brandina! Kill me first. Alafu ndio muue Jeff. Toka! No, Brandina! Move! No, Brandina, no! Kill me! Kill me, Brandina!
No! Kama umeshindwa kumuua mdogo wako, niue mimi first!
No, Jeff, please!
No.
Kill me! Kill me, Brandina! Kill me!
No. Kill me. Kill me.
No, Jeff. No, Jeff. Kill me. Kill me. Niko ready, Brandina. Niko kwa lolote, Brandina. Please, kill me! Kill me, Brandina.
I kill you.